Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Sefu Suleiman Sefu, ni imamu wa Masjidi Madina Mbagala, maeneo ya Zombokoni, na leo tupo hapa msikitini tukifanya zoezi la kukusanya nguo kama mnavyoona kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zetu waliopatwa na mafuriko maeneo ya Rufiji. Ndugu zetu wapo kwenye mitihani mpaka sasa hivi wamehifadhiwa mashuleni, wamehifadhiwa kwenye mahema, na kutokana na jambo hilo tumeguswa sana sisi na wengine wameguswa viongozi wakubwa, na mimi nikiwa mmoja katika viongozi wa Masjidi Madina tumeamua kutoa nguo hizi kama mnavyoviona. Tuna mizigo karibuni 7 iko maeneo haya, nguo za kutosha. Tunataka tupeleke maeneo ya huko Rufiji, angalau ndugu zetu waweze kustirika kwa kupitia hizi nguo. Hatuwezi kuwasaidia mambo yote isipokuwa kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu alichotuwezesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu sadaka hii iwafikie, na wale watakaosimamia jambo hili Mwenyezi Mungu awaendeleze na uadilifu huo, pamoja na waumini wao ambao wameamua kujitolea nguo zote hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini kubwa zaidi ndugu zetu wa Rufiji, Mwenyezi Mungu awaepushe na majanga kama hayo, awanusuru, awaepushe na kila balaa. Ndugu zangu, tungezungumza mengi, lakini kwa kweli nimeumia sana, nashindwa nizungumze maneno gani, lakini kiufupi tu kwamba tupo kwenye mazoezi ya kupanga nguo hizi, na kesho inshallah siku ya Jumanne utakuwa ni msafara kuzisafirisha hizi nguo kuzipeleka maeneo ya Rufiji. Lakini kituo chetu kikubwa tutafika pale kwanza Muhoro, na hapo tutaonana na viongozi serikali ya mtaa, na hapo wao ndo watatupa location kamili ya kuweza kuzifikisha hizi nguo kwa wahusika. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, nini kama waumini wa Kiislamu ambao mko katika masjidi hizi, labda wito wako pia kwa masjidi nyingine, nini kifanyike ili kuweza kuwafikia Waislamu ama wasiokuwa Waislamu katika maafa kama haya?
Wito wangu kwa Waislamu wengine na misikiti mingine ambao wanaoshuhudia klipu hii ambao tunaozungumza sasa hivi, tunaomba nao wajitokeze, kwa sababu jambo hili halihusu dini moja. Hili jambo liokumba huko Rufiji, wapo wameathirika Waislamu, wapo wameathirika Wakristo, wameathirika wapagani, wameathirika wasiokuwa na dini. Kwa hiyo hili janga lilivyoenda huko halikuchagua dini, halikuchagua kabila. Kwa hiyo naomba tuwe na huruma, tuwe na umoja kwa wote viongozi wa dini pamoja na waumini wao, tushikamane kuangalia ni namna gani tutaweza kuwasaidia ndugu zetu. Sisi kama mnavyoona leo hii tumeweza kutoa nguo hizi. Kwa hiyo kama kuna msikiti mwingine unaweza ukatoa vyakula, msikiti ambao unaweza ukatoa labda sukari, msikiti ambao unaweza ukatoa vitu vingine ambavyo itakuwa ni msaada kutokana na hawa ndugu zetu wahanga wa mafuriko ya Rufiji huko Muhoro na sehemu zinginezo. Tulikuwa na shauku sana tungetoa misaada mingi zaidi ya hii ya vyakula na mambo mengine, lakini kutokana tu na hali Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha tumeona tuanze na hatua hii, na hatutoishia hapa, tutaendelea kuwasaidia ndugu zetu kadiri madam tuko hai. Inshallah tutajitahidi mpaka kuhakikisha ndugu zetu wapo katika hali salama salimini. Kwa huu ni wito kwa viongozi wote, nao waungane katika jambo kama hili ambalo tunalifanya sisi viongozi wa kutoka Masjidi Madina pamoja na waumini wetu.
Wito wako kwa Waislamu, lakini pia kuhusiana na masuala kama haya, nini kifanyike na wao kama Waislamu wafanye kwa nafasi gani ama kipi wao wanaweza kufanya kupitia Masjidi Madina, na wale ambao bado wapo wanatamani sasa kuchangia kupitia Masjidi Madina, nini wafanye?
Kiufupi tu kwamba kwa wale ambao wanatamani kuweza kuchangia, milango bado iko wazi, wataweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba hizi. Mimi nikiwa imamu mkuu wa Masjidi Madina, 0657 11 99 80. Narudia, kwa mawasiliano kwa yule atakayekuwa anataka kuendelea kutoa mchango wake kwa ajili ya ndugu zetu walioko huko Rufiji kwenye madhila waliokuwa nayo, watawasiliana kwa namba hizi 0657 11 99 80. Shukrani. Na itakuwa bora zaidi kama utakuja hapa msikitini na ukaleta sadaka yako ikapokelewa na viongozi, na viongozi hao wakaweza kupeleka huko sehemu husika kwa hao waliokumbwa na madhila ya maji.
Masjidi Madina iko wapi?
Masjidi Madina ipo maeneo ya Mbagala Kiburugwa kama tulivyoeleza, jirani ya Zombokoni. Tuko maeneo ya Zombokoni. Ukifika tu kwa Mama Matembo pale Mnalani ukaulizia Masjidi Madina mtaa wa kina Makuka, basi utaelekezwa mpaka msikitini.
Asante.
Naam, shukran.